Nasema tunaabudu Mungu mmoja.
Sisi Waislamu wako msikitini wanaabudu Mungu anaitwa Allah. Sawa ndugu yangu?
Allah ni
Na wewe ni Mkristo uko kanisani unaabudu Mungu, sawa? Ama namna gani ndugu yangu?
naabudu Mungu.
Asante sana. Kwani Mungu wetu ako tofauti? Yule Mungu anaabudiwa msikitini na yule anaabudiwa kanisani ni Mungu moja?
Sasa ndio nauliza swali.
Eh.
Allah ni mtume ama ni Mungu?
Allah. Allahu Akbar. Mpe mic yule.
Ninayo.
17:110 Qur'an.
17:110 Qurani inasema kumi na saba
Eh. Umeuliza swali, jibu iko hapa kwa Qur'an.
17:110 inasema, sema, sema, muombeni Mwenyezi Mungu
Twende baba. Mm. Sema. Sema. Muombeni Mwenyezi Mungu Hey.
kwa jina la Allah.
Mpe maiki.
Anayo.
Ah, Moses ameenda.
Sema, kitabu kilicho na bismillah kisicho na shaka ndani yake.
Hey. Hey.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu
Sema. Hey. Muombeni Mwenyezi Mungu Hey.
kwa jina la Allah.
Mpe maiki.
Anayo.
Ndugu yangu, ukauliza Allah ni mtume au ni Mungu, sawa?
Sema. Ndio.
Qur'ani ikakujibu na ikatujibu sisi sote, tumwombe Mwenyezi Mungu kwa jina gani? Hebu rudia andiko baba aelewe vizuri.
Inasema, sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la kwa jina la Allah.
Hey. Sema. Hey. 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 Mpe maiki.
Anayo.
Ndugu yangu, Qur'ani ikatujibu, ukauliza Allah ni mtume au ni Mungu, sawa?
Ndio.
Qur'ani ikatujibu sisi sote tusihangaike na maswali, sawa ndugu yangu? Tumwombe Mwenyezi Mungu. Kitu ya kwanza tumwombe Mwenyezi Mungu kwa jina la nani?
La
Allah. Huyo ndio Mungu wa kweli. Sawa ndugu yangu?
Niulize swali kabla hujaenda mbali.
Alete.
Hiyo ni Qur'ani, unajua imesema, Biblia inasemaje?
Biblia. Sasa si wewe ni Mkristo unasoma Biblia?
Eh, sawa.
Sasa wewe tupatie jina la Mungu kwa Biblia. Mimi nimekupatia kwa Qur'an. Sina wasiwasi. Sawa ndugu yangu?
Asante.
Haya, mpe maiki yule.
Ninayo.
Haya. 20 17 kitabu cha Yohana.
20 17 Yohana Mtakatifu inasema, nina upungufu wa macho.
Twende baba. Hey.
Yohana Mtakatifu inasema
Hey. 20:17, twende baba.
20:17, 20:17, kitabu cha Yohana Mtakatifu
Mm. Kitabu cha Yohana. Haraka haraka baba, masaa kata.
inasema, Yesu Yesu akamwambia, usinishike.
Hey. Yesu Yesu akamwambia, mpe maiki.
Anayo.
Huyu ni Yesu anamwambia kuna mwanamke alikuwa na haja na Yesu ili apate usaidizi, sawa?
Sawa.
Yesu akamwambia usifanye nini?
Usinishike.
Haya, twende baba.
Kwa maana kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwa maana kwa maana mpe maiki.
Anayo.
Yesu anatuambia kwa maana sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Asante sana. Ukisikia baba kwa Biblia maana yake ni Mungu wetu mlezi, sawa?
Ndio.
Anayekulisha ni nani? Anayekupatia chakula riziki ni nani?
Mwenyezi.
Maana yake ni mlezi, sawa?
Ndio.
Asante sana. Twende baba.
Lakini lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Lakini hey, mpe maiki.
Anayo.
Yesu anamwambia watu sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nendeni mkawaambie mandugu zangu, sawa? Unajua mandugu ya kina Yesu ni kina nani?
Ni sisi hapa.
Asante sana. Kumbe ubarikiwe sana. Unajua maandiko. Twende baba.
Sijapaa kwenda kwa Baba,
Sijapaa kwenda kwa Baba,
sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
ndiyo, lakini nenda ukawaambie mandugu zangu.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Yesu anaashiria ya kwamba yeye anapaa kwenda kwa baba yake ambaye ni babake mlezi. Twende baba.
naye ni Baba yenu.
Hey!
Yule baba wa Yesu ndio baba yetu sisi. Twende baba.
Kwa Mungu wangu, naye naye ni Mungu wenu.
Kwa Mungu wangu, hey! Hey! Wetu. Mpe maiki.
Anayo.
Yesu anatuambia anapaa kwenda kwa baba yake, lakini nendeni mkawaambie mandugu zangu ya kwamba ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yetu. Sawa?
Kweli.
Kwa Mungu wa Yesu, Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi sote, sawa?
Ndio.
Lakini Yesu hakutuambia jina la Mungu. Sawa ndugu yangu?
Hapo hapo umeelewa hapo.
Hapo umeelewa? Ha, lete swali lingine. Huna swali? Wewe si ni Mkristo? Unampenda Bwana Yesu? Asante sana. Mimi pia Muislamu nampenda Bwana Yesu. Kwani ili mimi Muislamu nimpende Bwana Yesu na wewe Mkristo umpende Bwana Yesu, kwani Yesu alikuwa wangapi?
Sasa mmoja tu.
Huyu Yesu moja ndio yuko msikitini na pia yuko kanisani.
Yuko kanisani pia.
Ah, wewe ndugu yangu, haiwezekani bwana. Huyo Yesu moja awe msikitini, bado huyo Yesu moja awe kanisani, ndugu yangu.
Sasa nikuulize swali.
Ah, lete.
Sasa sema Yesu ako kila mahali.
Nani amesema?
Biblia.
Wapi imeandikwa?
Ni omnipresent.
Sijakataa. Sawa ndugu yangu.
Meaning is everywhere, unaona?
Yesu ako kila mahali.
Sasa kwa kanisani ako msikitini, unaona?
Imeandikwa wapi? Yesu ako kila mahali, ako kanisani, ako msikitini.
Sawa.
Ili mimi na tusipotee ndugu yangu. Tunatafuta ufalme wa Mungu hapa duniani ili tuikute wapi?
Mbinguni.
Asante sana. Lazima tuitafutie hapa, sawa?
Ndio.
Ama namna gani?
Kweli.
Tusipotee. Wapi Yesu akasema mimi niko kila mahali, niko kanisani na niko msikitini? Imeandikwa wapi ndugu yangu? Tulia, nitakufundisha. Mpe mic yule dada yangu. Dada, umepata swali? Hujapata swali? Unampenda Yesu?
Ndio.
Asante sana. Na unampenda Yesu na mimi nampenda Yesu, sawa? Na uliniambia dini yako ni Ukristo na mimi yangu ni Uislamu. Na nikakuuliza dini ya Bwana Yesu ilikuwa inaitwaje? Kwa sababu mimi ninavyoelewa Bwana Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, Suleimani ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu. Sawa dada yangu? Sawa dada yangu?
Ndio.
Asante sana. Unafuata maneno ya Bwana Yesu? Unafuatanga maneno ya Bwana Yesu?
Ndio.
Asante sana.
Hey.
Siendi mbali, tunatafuta vitendo vya Bwana Yesu, sawa? Sawa dada yangu?
Ndio upeke swali.
Kama unampenda Yesu, utamfuata mahali aliko?
Aje?
Kama yuko kanisani, mimi na yeye tuende tukahubiri wapi?
Kanisani.
Asante sana. Kama yuko vibandani, mimi na yeye tuende wapi?
Vibanda.
Asante sana. Na kama yuko msikitini, mimi na yeye tuende wapi?
Msikitini.
Asante sana. Uko tayari? Mimi Yesu akiingia kanisani, mimi namfuata Bwana Yesu kanisani. Akiingia msikitini, namfuata msikitini. Na akiingia kwa kibanda ya mboga, naingia pao kwa kibanda ya mboga. Sawa dada yangu?
Ndio.
Mimi nafuata vitendo vya Bwana Yesu, sawa? Haya, mpe mic hili. 4:10 Mathayo, baba mkono ya paka haraka haraka.
Haya, Mathayo mtakatifu inasemaje?
Iseme baba.
Inasema Mathayo mtakatifu inasema.
4:10 Mathayo, mkono ya paka, Agano Jipya.
Haya, mwalimu.
Agano Jipya.
Haya, Agano Jipya ninalo.
Twende baba.
Ninalo. Ni nne ngapi?
4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo inasema. Inasema.
Iseme baba.
Ndipo alipowaambia, nenda zako shetani.
Yesu hey, Mpe maiki.
Anayo.
Dada yangu, tunaambia ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, sawa? Yesu anamkemea nani?
Shetani.
Shetani ni kiumbe mzuri. Shetani ni kiumbe nzuri.
Si bado tu aliumbwa tu kama Yesu.
Sijakataa, lakini alitolewa kwa ufalme wa nani? Kama ni kiumbe mzuri angetolewa kwa ufalme wa Mungu. Sawa dada yangu? Kwa hivyo shetani ni kiumbe mbaya, sawa? Yesu kiumbe mzuri, kiumbe mbaya?
Nzuri.
Kiumbe nzuri. Kiumbe nzuri anakemea kiumbe mbaya, sawa? Anamwambia nenda zako shetani. Sawa dada yangu? Haya, twende baba, mpe mic hiyo.
Kwa maana kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako
Kwa maana hey, kwa maana imeandikwa. Angalia huko, anamwambia kwa maana imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. Twende baba.
na umwabudu yeye peke yake.
Hey, mpe mic.
Anayo.
Dada yangu, Yesu anamwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa amsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Wewe uliona wanadamu wakisujudu? Hivi ndio namna ya kusujudu. Ukisikia watu wanasujudu wanafanyanga hivi. Sawa dada yangu, umeelewa?
Eh.
Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake, sawa? Ibada yote inafaa ielekezwe kwa nani?
Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako, sawa? Uko tayari kumsujudia Bwana Mungu kama vile Yesu alituamrisha? Dada, uko tayari kumsujudia Bwana Mungu kama vile Bwana Yesu alivyotuamrisha?
Ala.
Uko tayari eh? Asante sana. Ukimsujudia Mungu hivi, majirani zako ama watu ya nyumbani wakakuona umeweka kichwa hivi, watasema Irene amekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Biblia inakuambia uwe nani?
Muislamu.
Eh?
Biblia inakuambia uwe nani?
Ushuhudie Mungu. Bwana.
Umsujudie Bwana Mungu wako. Na ukimsujudia Bwana Mungu wako hivi, marafiki zako wakakuona, watasema Irene amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Uko tayari kumfuata Bwana Yesu msikitini? Na sio yeye peke yake, na kuonyesha mpaka Musa. Mpe maiki yule. 34:8 mambo ni ya Kutoka.
Haya.
Na viti ni kidogo sana leo. Usiende, usiende, simama hapa, hata msiende.
Viti ni kidogo, viti ni kidogo,
Viti ni kidogo sana.
viti ni kidogo.
Twende baba.
Kutoka
34:8 inasemaje?
34:8 inasema, 34:8 inasema, Musa akafanya karaka
Hey. Hey. Angalia huko. Tunaambiwa Musa akafanya karaka. Ukisikia karaka, maana yake Musa akainamisha kichwa chake. Twende baba.
akarukuu,
Musa
akainamisha kichwa chake
akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Ukisikia nchi ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake. Ukisikia kichwa ndio hii. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, nchi ndio hii. Twende baba.
akasujudu.
Mpe maiki.
Ala.
Dada, tunaambiwa Yesu aliamrisha wanadamu viumbe wamsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako. Musa naye akamsujudia nani?
Bwana Mungu wako.
Wewe ni bora kuliko Musa?
La.
Wewe ni bora kuliko Yesu? Musa anamsujudia Mungu, sawa? Je, tuangalie Musa. Wewe Musa ulisujudu peke yako au uliamrisha wana wa Israeli wamsujudie Mungu? 7:3, mambo ni ya nyakati baba. Mkono hapa haraka haraka, time inaenda.
Haya, Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili, Nyakati wa pili, Nyakati wa pili 7:3 inasema,
Nyakati wa pili. Hey. 7:3. Twende baba.
wakatazama Wanaisraeli,
Mpe mic. Musa alikuwa Muisraeli, alikuwa Muisraeli.
Alikuwa Mwisraeli.
Na Yesu alikuwa Muisraeli, alikuwa Muisraeli.
Alikuwa Mwisraeli.
Asante sana. Twende baba.
wakatazama Wanaisraeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote kule juu mbinguni.
uliposhuka ule moto,
Uliposhuka ule moto,
utukufu wa Bwana
utukufu wa Mwenyezi Mungu juu ya nyumba Hey!
ulipokuwapo kabisa, wakasujudu
Angalia huko, wana wa Israeli wakasujudu.
kifurifuri hata nchi,
Wana wa Israeli wakasujudu kifulifuli hata nchi, sakafuni, wakaabudu Mungu.
sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Maiki.
Anayo.
Dada, Yesu anatuambia tumsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Musa akamsujudia nani?
Bwana Mungu wako.
Wana wa Israeli wakamsujudia nani?
Bwana Mungu wako.
Na Waislamu leo wanamsujudia nani?
Bwana Mungu wako.
Asante sana. Wewe umepotea wapi? Kwa nini usimsujudie Mungu?
Sina mshujudia.
Unamsujudia?
Eh.
Unamsujudianga Mungu hivi?
Hapana.
Na Yesu anatuambia tumsujudie Mungu namna gani?
Hivyo.
Na ukikataa amri ya Yesu utakuwa nani?
Mwenye dhambi.
Mwenye dhambi. Sawa dada yangu? Hii ni amri ya Yesu ama si amri ya Yesu?
Amri ya Yesu.
Na sisi wanadamu leo tukikataa amri ya Yesu tutakuwa tumefaulu ama tutakuwa tumepotea?
Tumepotea.
Unapenda kupotea? Unafaa kumfuata Bwana Yesu, sawa? Mpe maiki. 7 Mathayo 7 24 Mathayo.
7 Mathayo Babu mwalimu.
Sema.
7 ngapi?
7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo. 7:24 Mathayo inasema Basi Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Hey. Basi. Hey. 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 Mpe maiki.
Anayo.
Huyu ni Yesu anatuambia yoyote atakayesikia maneno ya Yesu akayafanya maneno ya Yesu atafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Mwenye nini?
Akili.
Timamu.
Akili timamu. Sawa dada yangu? Mwenye mwanake ni mwenye akili, sawa? Mwenye akili anamfuata nani?
Yesu.
Amri ya nani?
Bwana Mungu wako.
Anamsujudia Bwana Mungu wake, sawa? 26 hapo hapo.
Aya. 26.
Twende baba.
Inasema na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Hey. Hey. Kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe maiki.
Anayo.
Dada yangu, Yesu anatuambia tukifata maneno yake na tukayafanya tutafananishwa na watu wenye akili, sawa? Na tukisikia maneno ya Bwana Yesu tukose tuache kufanya maneno ya Bwana Yesu tutafananishwa na watu wako namna gani?
Mwenye akili timamu.
Sema vizuri.
Mwenye ana akili timamu.
Maana yake ni kumbavu. Ai imesema ni kumbavu. Sawa dada yangu? Kati ya kumbavu na mwenye akili ungependa uwe nani? Kati ya kumbavu na mwenye akili timamu ungependa gani?
Mwenye akili timamu.
Mwenye akili timamu amemfuata Yesu, sawa? Asante sana. Na unajua Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja. Asante sana. Kweli Mungu ni mmoja. Mpe mic yule. 7
Ehe.
100
Ehe.
na 8.
Wapi?
Qur'ani
708. 708, kitabu kilicho na bismillah kisicho na shaka ndani yake.
Sema baba.
700 Qur'ani inasema
Hey.
inasema
Isema.
Je, hawajui walioathiri ardhi?
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 700.
21 108.
Qur'ani 721 108 inasema inasema na
Hey. Hey. Iseme baba.
akatoa mkono wake.
Ngoja. Hey.
21 108 inasema sema sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Iseme baba. Sema. Sema. Sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wetu hey. Mungu wetu ni Mungu mmoja. Tumpe mic dada yetu.
Anayo.
Dada, mimi naamini Mungu wetu ni Mungu wangapi? Moja, sawa? Na wewe unaamini Mungu ni moja? Haya, twende Qur'an na kuuliza swali. Twende baba. Usifunge, soma malizia haya.
Je, umesilimu?
Je, mpe mic.
Anayo.
Qur'ani inakwambia kama umejua Mungu ni moja, je, umesilimu? Sawa dada yangu, hujasilimu. Kama umejua Mungu ni moja, lazima uwe nani?
Lazima mtu asilimike.
Lazima uwe Muislamu.
Kama umejua Mungu ni moja, lazima uwe Muislamu. Unasemaje tuende msikitini? Karibu sana baba. Unasemaje tuende msikitini ukavae buibui? Usikae namna hiyo. Unasemaje dada?
Siko tayari.
Hauko tayari? Asante sana. Kumbe hauko tayari. Asante sana. Mpe mic huyo ndugu yetu.
Wai, anaye.
Ndugu yangu Musa, una swali ya kuuliza?
Sema. Mimi sina swali.
Una swali? Uko tayari kuwa Muislamu twende msikitini?
Tafuta kufunzwa na kuelewa, hapo uamuzi utatokea.
Asante sana.
Mashaallah.
Kumbe baada ya kuelezwa utakuwa utatafakari.
Mashaallah.
Ama sio hivyo? Haya, tulia hapo. Waislamu pande hii. Njoni babu nisalimieni, mmetulia.
95:6 Zaburi.
Kitabu cha Zaburi.
Kitabu cha Zaburi inasema 95:6, kitabu cha Zaburi, kitabu ni cha Zaburi.
Twende baba.
Ninayo. Kitabu ni cha Zaburi 95:9.
95:6.
95:6.
Verse 6.
Umenipeleka Kiingereza. Njooni, njooni Tuabudu.
Njooni, hey! Mpe mic Musa.
Anayo.
Daudi anatuambia njooni tuabudu, sawa?
Ndio.
Tuangalie anatuitia ibada aina gani? Kama ni ya kupiga magoti, kupiga vigelegele, nyimbo au ni kumsujudia Mungu. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Anasema tusujudu,
Hey! Njooni tuabudu. Jambo la kwanza ni ibada, unaabudu. Kisha unaambia njooni tuabudu, tusujudu. Hivi twende baba.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Jambo la kwanza ni kumwabudu Mungu. Katika ile kuabudu Mungu lazima umsujudie Mungu. Daudi anatuambia njooni tuabudu, tusujudu mbele ya, baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya muumba wetu. Mpe maiki.
Anayo.
Huyu ni Daudi, mtume wa nani?
Mungu
Anatuambia sisi wanadamu njooni tufanye nini?
mwabudu Mungu.
Tuabudu. Katika kuabudu lazima tusujudu, sawa?
Ndio.
Daudi anatuambia tusujudu, sawa?
Ndio.
Baada ya kusujudu anatuambia tupige magoti mbele ya Bwana aliyetufanyaje?
Aliyetuumba.
Asante sana. Wewe tangu umbe ukaleta duniani, uliwahi kumsujudia Mungu hata siku moja? Kama vile Daudi anatuambia, kama vile Musa anatuambia, kama vile Yesu anatuambia na kama vile Biblia inatuambia. Uliwahi kumsujudia Mungu hata siku moja? Ina maana usipomsujudia Mungu hujawahi abudu Mungu, sawa?
Kweli.
Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Haya, mpe mic yule. Je, wewe Biblia wanadamu wanayokutumia wanafaa kumsujudia Mungu au wanafaa kupiga magoti na kupiga vigelegele? 22:9, kitabu cha Ufunuo 22:9, peji ya mwisho ya Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana Mtakatifu inasema hii ya leo kali.
Iseme baba.
Inasema
Kitabu cha Ufunuo, Agano Jipya, mwisho.
nayo peji ya mwisho kabisa inasema 22:9.
Hey. Hey. 22:9, anzia 8 bora zaidi.
Nianzie 8 bora zaidi.
Hey.
22:9 8 inasema nami Yohana ndiye niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo.
Hey. Hey. Nami Yohana hey. Mpe mic.
Anayo.
Yohana anatuambia mimi Yohana ndiye niliyesikia na kuyaona mambo hayo, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba. Yohana ni mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu? Mpe maiki. Yohana ni mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu?
Mtume wa Mungu
Mtume wa Mungu anaweza kutudanganya?
hawezi kudanganya.
Haya, twende baba.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Na hapo nilipoyasikia na masikio yangu na kuyaona na macho yangu,
nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
niliona nimsujudie malaika, nikasujudia malaika. Kisha malaika anafanyaje?
Yule mwenye kunionyesha hayo, naye akaniambia.
Yule mwenye kunaonyesha hayo, Sikiza, malaika anamwambia we Yohana usinisujudie. Anayefaa kumsujudia ni nani? Mpe maiki ndugu yetu Musa.
Anayo.
Musa. Yohana akawa anataka amsujudie nani?
Malaika.
Malaika anamwambia, we Yohana, usifanye hivi. Anayefaa kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Asante sana. Malaika anafaa kusujudiwa?
Hapana.
Asante sana. Twende baba.
Ehe. Imalizia andiko.
Malizia andiko.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia Yohana,
we Yohana, usifanye hivi.
Mpe maiki.
Anayo.
Malaika anamwambia Yohana usifanye hivi, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Mimi ni mjoli wako
Mimi ni mjoli wako
na wa ndugu zako manabii.
Mpe maiki.
Anayo.
Malaika anamwambia Yohana, Yohana usifanye hivi, maana yake mimi ni malaika, usinisujudie. Sawa?
Ndio.
Mimi ni mjoli wako, maana yake mimi ni mtumishi wako na mandugu zako manabii waliopita. Kabla ya Yohana manabii walikuweko hawakuweko?
Walikuweko.
Asante sana. Na malaika alikuwa analeta ujumbe kwa manabii, sawa?
Ndio.
Haya, twende baba.
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Wewe kitabu gani?
Kitabu hiki cha Biblia.
Hebu tuendelee moja kwa moja.
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Hebu nyanyua kitabu cha Biblia juu.
Na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Na wale wanashika maneno ya kitabu cha Biblia.
Msujudie Mungu.
Kama unashika maneno ya Biblia, Biblia inakuambia umsujudie Mungu. Mpe mic Moses.
Anayo.
Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Moses, kusujudu ni hivi, sawa?
Shashika.
Kwa ukweli wale wanadamu leo wanamsujudia Mungu ni Waislamu? Ni Waislamu, sawa? Biblia inakuambia wewe lazima uwe nani? Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Usipoteze wakati wako. Uko na nafasi inaitwa golden chance. Uko nayo, Mungu amekupatia. Usiwaste time yako. Sawa ndugu yangu? Haya, una swali ya kuuliza Waislamu sasa? Nakupatia mwalimu mwingine, una swali ya kuuliza Waislamu? Una swali? Asante sana. Umeelewa yale nimefunza?
Nimekuelewa kabisa.
Sawa ndugu yangu? Karibu sana. Hii ndio ibada ililetwa na manabii.